Haya, ngoja nikueleweshe. Sawa kabisa. Yes, sawa kabisa. Jaza. Ehe, sasa naona watu wamenielewa. Watu naona wamenielewa. Kama hujaelewa unasema, eh? Kama hujaelewa unasema. Nyinyi wengine ambao hamjajaza, weekend camp kaka inabidi tuwafanyie mpango. Maana tunatakiwa tujue karama za wote ili tujue kanisa vijana tunawatumiaje. Yes, najua. Haya, sasa ongezeni spidi. Nimekwambia usitumie muda kufikiria. Ukishafikiria utajikuta unajaza jibu ambalo sio wewe. Nini maana au niseme nini tofauti ya kipaji, kipawa, talanta, karama? Hivi vitu vinne. Nani anaweza akaniambia tofauti yake? Kipaji, kipawa, talanta.
Kipaji na talanta ni kitu kimoja ambacho mtu anazaliwa nacho, lakini karama na kipawa ni ile ambayo anapewa na Roho Mtakatifu.
Oh. Asante. Mama, ubarikiwe. Umejaribu vizuri. Mwingine? Mwingine? Karibu.
Siko mbali sana na mzungumzaji wa kwanza, ila nitafafanua kidogo zaidi. Karama zinatolewa na Roho Mtakatifu kwa ajili ya kazi ya Mungu, uinjilisti na kazi za kanisa. Karama. Kwa hiyo mara nyingi karama ni kwa ajili ya Wakristo ambao wamempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi na wakapata Roho Mtakatifu. Hizo ndo karama, ni kwa ajili ya kazi ya Mungu. Lakini talanta, kila mtu anayo talanta yake, zimetofautiana. Mwingine anaweza akawa nazo mbili, mwingine tatu, mwingine moja. Lakini yoyote, haijalishi ni Mkristo au ni Muislamu au ni mpagani, maadamu wewe umezaliwa ni mwanadamu, umezaliwa na talanta. Kwa hiyo kipaji pia ni inakwenda kama na talanta, lakini yenyewe ina uspecial kidogo. Sio wote wanapata. Kuna yani ninavyosema, kwa sababu talanta hiyo ni kama mahitaji ya lazima ya mwanadamu, japo yametofautiana kwa kila mtu alichopewa. Lakini kipaji, kuna watu wachache wanabarikiwa kwa sababu vinawasaidia katika maisha. Kwa mfano, mtu anaweza akawa labda akawa na kipaji cha uimbaji tofauti na wengine, yani kikawa kiko juu kiasi kwamba kinatengeneza kama ndo sehemu ya kuendesha maisha yake.
Kipaji hicho.
Kipaji cho. Mwingine akawa na uwezo wa kuimba, mwanamuziki akawa tofauti na wengine. Mwingine akawa mcheza mpira kama kina Cristiano Ronaldo au kina Messi, unaona hapo akina, yani watu kama hao, ni kwamba yule ana kipaji. Wewe unaweza ukaenda kujaribu ukajifunza miaka na miaka ukacheza, lakini bado huwezi ukashindana na mtu mwenye kipaji kwa sababu hatumii nguvu nyingi. Kwa hiyo na kuna watu wenye kipaji pia, hata hiyo talanta. Kwa mfano kwenye swala la akili, mwingine talanta ipo kwenye akili, ipo kwenye talanta, lakini pia iko kwenye kipaji. Kuna mwingine akawa na akili nyingi zile wale tunaita magenius. Yaani huyu hata asiposoma akikaa kwenye mtihani anafanya nini? Anafaulu kwa kiwango cha juu. Wewe ukisema umuige itakula kwako big time. Nadhani nimejaribu kidogo.
Ni uelewa mzuri mlionao. Labda tu nijazie na mimi kulingana na story ya Mathayo sura ya 25. Yule bwana tajiri anaondoka anawaachia talanta watumishi wake. Manake talanta inatoka kwa tajiri, si ndio? Talanta anagawa tajiri, ila huyu tajiri anagawa talanta tofauti. Mwingine anampa Anampa mbili na mwingine anampa moja. Mimi nilikuwa najiuliza sana, sasa ikiwa huyu tunamwita ni Mungu asiye na upendeleo, hiki ni nini? Mbona ni direct ni upendeleo? Jamani, kwani huu sio upendeleo? Eh? Si ni upendeleo au? Mpaka nilipokuja kugundua, kumbe sio upendeleo. Nilikuwa nahisi ni upendeleo mpaka nilipokuja kujua kumbe sio upendeleo. Ila ni nini? Ni hivi. Nakuja sasa kuelezea tofauti zake. Kipaji na kipawa ni kikombe ulichonacho mkononi. Kila mtu ana kikombe chenye uwezo, ujazo tofauti. Mwingine ana robo lita, mwingine ana nusu lita, mwingine ana jagi la lita 2. Kwa hiyo bwana mkubwa anapopita kugawa, anagawa kila mtu kulingana na uwezo wake. Yaani wewe una jagi la lita 2, atakupa pale lita 2 pa, sasa huu ndio uwezo wako. Wewe una jagi la robo lita, atakupa, huu ndio uwezo wako. Si mnanielewa vizuri jamani? Jamani, sisi tunaelewana? Hebu nisikilizeni, hata nyinyi wanafunzi nisikilizeni hapa uajabu wa Mungu. Na kama tungekuwa tunajifunza Biblia vizuri, tusingekuwa na maisha tunayo. Unajua kwa nini? Mungu yuko hivyo, sio kwamba ana upendeleo. Yaani lile jagi ni uwezo wa asili ambao umezaliwa nao, ndio vipaji na vipawa. Sawa? Karama na talanta ni kile ambacho Mungu anakuja kukijaza kwenye ule uwezo wako wa akili. Nafikiri nilimwambia Ayubu jana, nikamwambia mtu aliye na uwezo mdogo wa kufanya mambo, lakini akajitahidi kuyafanya yale mambo katika uwezo wake mdogo, akajitahidi kuyafanya kadri ya uwezo wake mpaka akafika mwisho, ni baraka mikubwa sana anayo huyo mtu. Kwa sababu yule aliyekuwa na mbili alizalisha mbili zingine, lakini hakumzidi hata yule aliyekuwa na tano. Lakini wote waliambiwa vema mtumwa, vema mtumwa mwema, kwa sababu yule aliyekuwa na mbili alifanya kadri ya uwezo wake. Halafu haiishii hapo. Ukifanya mambo kwa kadri ya uwezo wako unajiongezea uwezo. Ona yule aliyekuwa na mbili alifanya kwa kadri ya uwezo wake, akaongezeka, akazalisha zingine ngapi? Akawa nazo ngapi? Kwa maana hiyo, kama bwana wake angeendelea kuchelewa, angeshangaa na ngapi? Ana 8. Si ndivyo? Sikiliza wewe mwanafunzi, fanya kadri ya uwezo wako, sawa? Pale unapoishia, unapoongeza juhudi, utazalisha mara mbili. Sisi wafanyabiashara, wajasiriamali na wafanyakazi, tufanye kadri ya uwezo wetu. Pale tunapoishia, sawa, kuna mahali tutaongeza uwezo, tutazalisha mara ngapi? Mimi nikasema aisee, kumbe Mungu hana upendeleo. Hana nini? Hana upendeleo. Mmemaliza? Wangapi wamemaliza? Hilo box la mwisho achana nalo, hilo nitakupa maelekezo. Wewe kama umejaza hizo 90 na ngapi, hizo 90 umezimaliza? Haya, funua huku kabisa. Okay. Sasa anza kufanya kitu kimoja. Copy. Wale mliomaliza, wangapi mmemaliza? Wangapi bado? Wangapi bado? Jamani, muda umekwenda. Okay, wale mliomaliza, anza kukopi yale majibu. Majibu yako yale. Namba 1 ukopi. Umeona hiyo box la mwisho, hilo jedwali la mwisho kabisa huko? Kuna jedwali, si ndio? Hilo jedwali lina viboksi tena.
Vinakwenda chini, sijui mraba A, mraba B, kuna 1, 2, 3, 4, 5. Kwa hiyo unachokifanya unakopi yale majibu yako kutoka kule kwenye maswali, unayakopi unayahamishia huko. Sawa? Jibu la kwanza unalikopi hapa, kwa hiyo unakuwa unafanya unakopi unahamisha. Sawa, hamisha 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 mpaka 90. Umenielewa hapo? Umeona kama hii unaichukua hapa unakuja unaiandika hapa. Kwa hiyo haya majibu yote unakuwa unabeba kutoka huku unayahamishia hapa. Sawa? Kadri tuwezavyo kuvitumia vipawa ambavyo Mungu anatupatia. Na mimi naamini hilo swala. Naliamini kabisa kwamba unapojaribu kusumbua akili katika kile ambacho Mungu amekupatia kufanya, brother, kadri unavyozidi kusumbua akili kutengeneza mziki mzuri, Mungu anakupa na talanta nyingine. Atakupa talanta ya uongozi, umeona? Atakupa na talanta ya ziada nyingine ya ukarimu, ya kufundisha. Umeona? Yaani ndivyo ilivyo. Yaani hiyo Mathayo aliyoiongelea Yesu kwamba akaenda akafanya biashara. Biashara ni kutumika kama hivi, kutumika kwenye kazi ya Mungu kama hivi, kunazaa faida. Faida yenyewe ni kuongezeka kwa uwezo wako. Sasa ngoja nikwambie hivi brother, unapoongezeka uwezo wako kwa sababu unatumia akili nyingi kusaidia kanisa mziki uwe vizuri, vijana kanisani wawe vizuri. Hivi uwezo wako wa akili unapoongezeka ni kwa faida ya kanisa peke yake au hata maisha yako ya kila siku? Si hata maisha yako kila siku. Maana yake hata maisha yako ya kila siku yata improve. Sasa ni kwa faida ya nani? Si ni faida yako mwenyewe. Ndio maana kama mnakumbuka juzi niliwaambia utafiti unaonyesha watu wanaoisoma vizuri Biblia wana uwezo mkubwa wa akili. Ni kwa sababu kadri unapotumika kwenye kazi ya Mungu. Hayo ni maneno ya Yesu mwenyewe, anasema wale wanaozitumia zile talanta zinazaa. Yule aliyeenda kuficha akaulizwa, sasa rafiki, kwa nini hata usingepeleka kwa watunza riba? Kwa nini hata usingepeleka basi hata UTT AMIS? Kwa nini hata usingepeleka CRDB kule kwenye zile akaunti za interest, mimi nikirudi nikutane na faida yangu ya juu? Sawa? Unajua kwa nini Yesu alifundisha hili somo? Yesu alifundisha hili somo kwa sababu baada ya kuambia watu kwamba ule mfano wa kwanza wa wanawali 10, wanafunzi wake wakaelewa, oh, kumbe wakati tunamsubiri Bwana tunapaswa kujiandaa, kujaza vyombo vyetu mafuta, kujifunza neno, kuomba sana, sawa? Wakaona huko ndo kujaza mafuta. Wakahisi kwamba wanatakiwa wakae kizembe. Yesu akaambia hapana, usikae kizembe. Ukikaa kizembe, sawa? Sasa nikuulize swali. Hivi yule mtumwa ambaye alipewa talanta moja akaificha, hivi aliipunguza? Bwana wake alipofika alikuta imemeguka. Alikuta imemeguka. Niko kumbe naongea mwenyewe. Haya, ngoja nione maendeleo. Oh, kuna wengine bado wako spidi.
Au unafiki yote au.
Yani kufanya nini? Amenipa nini? Si ndio? Eti wewe hivyo vipaji vyako ulishawahi kuvijua? Ulishawahi kujua hizo talanta zako? Eti wewe ulishawahi kujua hizo talanta zako kwamba unazo? Unazijua? Unazijua chache. Ila nyingine ndio umegundua leo kwamba unazo. Umeona? Yes. Tayari? Hebu tuone. Kuna nyingine nikiangalia tu naona kuna makosa.
Vipawa vingi, niseme nini? Talanta nyingi. Sawa? Kitendo cha kupewa talanta nyingi manake Mungu atataka vitu vingi kutoka kwako. Sawa? Kwa hiyo jitahidi kufanya kazi ya Mungu sana. Karibu.